Tuangazie mmea unaitwa castor plant au mnyonyo, na tutaangazia zaidi mbegu pamoja na majani yake, sababu hizi ndio sehemu ambazo zina faida zaidi endapo utazitumia katika namna ambayo ni sahihi. Kwa nini nasema katika namna ambayo ni sahihi? Kwa sababu mbegu za mnyonyo zina sumu inaitwa ricin ambayo inaweza hata kuondoa uhai wako ikiwa utaitumia kwa kiwango kikubwa. Lakini don't worry, kwa sababu kwenye video hii tutaelezea kinagaubaga nini ufanye na uandae vipi mbegu ili hii sumu ya ricin isikudhuru. Karibu sana. Tukianza na mbegu, mbegu za mnyonyo ndio zinatoa mafuta ya mnyonyo ama castor oil, na katika mafuta haya kuna kemikali nyingi sana ambazo ni muhimu kwa afya na vile vile ni muhimu katika kutatua changamoto mbalimbali za kiafya. Baadhi ya kemikali ambazo zinapatikana kwenye mafuta haya ni retinoic acid, tuna ricin, ricinin pamoja na lectin. Hizi ni baadhi tu, kuna kemikali nyingi sana. Lakini pia sehemu ya pili ambayo inatumika zaidi kama tiba ni majani ya mnyonyo, ambapo kuna kemikali nyingi sana ambazo zina tabia ya antioxidants, yani tabia za kuondoa sumu za mwili. Ndiyo kazi yake kubwa sana kwenye majani. Na moja kati ya kemikali ambayo imeonekana kwa kiwango kikubwa sana kwenye majani ya mmea wa mnyonyo ni kemikali inaitwa rutin. Rutin ni potent antioxidant, yani ni kiondoa sumu ambacho kina ufanisi mkubwa sana kikiwa ndani ya mwili wako na kinapatikana kwenye majani ya mnyonyo. Kwa hivyo baada ya kuangazia mbegu pamoja na majani yake na ni vitu gani ambavyo vipo kwenye mbegu na majani, basi tuangalie ni kwa namna gani unaweza ukaitumia ama ni faida zipi ambazo unazipata unapotumia mbegu za mnyonyo, mafuta ya mnyonyo au majani ya mnyonyo. Kuna faida kubwa kama tano ambazo unaweza ukazipata ikiwa utatumia mafuta ya mnyonyo, mbegu ama majani ya mnyonyo. Na miongoni mwa faida hizi ni kama ifuatavyo. Faida ya kwanza, mnyonyo unasaidia kuongeza uzalishwaji wa maziwa kwa mama anayenyonyesha. Kwa hivyo kama ni mama ananyonyesha na anapata changamoto ya kupata maziwa mengi, basi anaweza akatumia mnyonyo, hasa mbegu za mnyonyo au mafuta ya mnyonyo, na ikamsaidia kuongeza uzalishwaji wa maziwa kwa ajili ya mtoto wake. Faida ya pili ya mnyonyo, hasa mbegu na mafuta yake, yanatumika kupanga uzazi kwa mwanamke, yani inatumika kama contraceptives, kama dawa ya uzazi wa mpango, na inapendekezwa kama unatumia mbegu 2 hadi 3 za mnyonyo kwa kila mwezi ndani ya mwaka mmoja, basi zinaweza zikatosha kukupa dozi ambayo itakusaidia kutokupata mimba kiurahisi zaidi. Hii inatokana na kuwepo kwa kemikali inaitwa resin A ambayo inaonesha kucheleweshwa kwa ovulation, yani inachelewesha upevushwaji wa yai ama inazuia upevushwaji wa yai. Kwa hivyo matumizi ya mbegu 2 hadi 3 kwa kila mwezi ndani ya mwaka mzima yanaweza yakasaidia yakatosha kukupa dozi ya kutosha kabisa ya kukinga na ujauzito, ingawa kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakajitokeza. Kwa hiyo unapotumia castor oil kama njia ya kupanga uzazi, inapaswa kuwa makini, kwa sababu kuna mambo mengi sana yana influence hormone, vile vile yana influence uzazi wa mwanamke. Faida ya tatu ya mnyonyo, hasa mafuta ya mnyonyo, yanatumika kutibu matatizo mbalimbali ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kama vile kupata haja kubwa ngumu, tumbo kujaa gesi, kujamba pamoja na tumbo kunguruma. Kwa hivyo kama unapata changamoto hii, basi mafuta ya mnyonyo ni miongoni mwa effective herbal medicine, ni dawa asili zenye ufanisi mkubwa sana katika kupambana na tatizo hili. Kwa hivyo kama una hii changamoto labda ya kupata haja kubwa ngumu, tumbo kujaa, kunguruma au kujamba, basi unahitaji mafuta ya mnyonyo. Na faida ya nne ya mmea huu wa mnyonyo, hasa mafuta yake, yanasaidia kuinduce labor pain, yani uchungu kwa wanawake wenye ujauzito. Na hii haijalishi mimba iko katika hatua gani. Mafuta ya mnyonyo yana uwezo mkubwa sana ya kusababisha uchungu hata kama mimba ni ndogo. Kwa hivyo kwa maana hii mafuta haya sio ya kutumia ikiwa wewe ni mjamzito na ujauzito wako bado haujafikia kiwango cha wewe kujifungua. Tumia mafuta hii kama ni mjamzito ikiwa umefikia kipindi cha wewe kujifungua, kwa maana ya kwamba wiki ya 38 mpaka 40, na unapata changamoto labda ya kupata uchungu, unaweza ukatumia mafuta haya ya castor oil kwa ajili ya kuinduce labor na yakakusaidia kujifungua kwa ufanisi bila operation. Ikiwa ni mjamzito, hakikisha unapata ushauri kwanza wa kitaalamu kutoka kwa daktari wako kabla ya kutumia mafuta haya ya castor oil. Faida ya tano ya castor plant au mnyonyo, hasa majani yake, yanatumika kama kiondoa sumu kikubwa cha mwili. Kwa hivyo yanakukinga na maradhi mbalimbali ambayo yanatokana na mrundikano wa sumu mwilini kama vile kisukari, saratani, uvimbe kwenye maeneo mbalimbali ya mwili, lakini tuna arthritis, uvimbe kwenye maungio na magonjwa mengine mengi ambayo yanatokana na mrundikano wa sumu katika mwili wako. Kwa hivyo matumizi ya majani ya mnyonyo yanakupa faida hii ya kukuongezea viondoa sumu mwilini, hasa kiondoa sumu cha rutin ambacho kinapatikana kwa kiwango kikubwa sana katika majani ya mnyonyo. Mbali na faida hizi kubwa tano, vile vile castor oil ina faida kubwa sana kwenye ngozi, hasa kama una matatizo mbalimbali ya ngozi ama unataka kuimarisha muonekano wa ngozi yako. Lakini vile vile castor oil ni miongoni mwa mafuta ambayo ni bora zaidi na yana ufanisi mkubwa sana katika kuimarisha afya ya nywele yako kwa ujumla. Kwa hivyo tumia castor oil kwa mahitaji tofauti. Kitu muhimu cha kufahamu ni kwamba castor seeds ama mbegu ya mnyonyo ina kitu kinaitwa ricin. Ricin ni sumu hatari sana kwenye mwili wako. Inaweza ikakusababishia matatizo makubwa sana ya kiafya ambayo yanaweza yakasababisha hata kifo mara moja. Mfano wa matatizo ambayo yanaweza yakasababishwa na matumizi ya sumu ya ricin ni mapafu yako ya maji, lakini pia kutokwa na damu kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ambayo inaweza ikatoka kama nyesi, lakini pia unaweza ukatapika ile damu. Vile vile hii sumu inazuia mwili wako kutengeneza protini mbalimbali mwilini, kwa hivyo inapunguza uwezo na ujazo wa misuli yako, kwa maana ya kwamba inakusababisha tatizo inaitwa sarcopenia. Misuli yako inakuwa dhaifu na inashindwa kuwa na kuimarika kwa sababu kuna zuio la utengenezwaji wa protini katika mwili wako. Sasa ni ufanye nini ili kuiepuka hii kemikali ikiwa utahitaji kutumia mbegu zake? Mbegu za mnyonyo zina gamba kwa nje, yani ukichukua ile mbegu ukipasua kwa ndani na kama kimbegu kidogo, alafu na lile gamba la nje. Lile gamba la nje ndio lina kiwango kikubwa sana cha hii kemikali ya ricin. Kwa hiyo unashauriwa kabla ya kutumia mbegu ipasue, tumia kile kimbegu cha ndani, alafu ile gamba la nje litupe, usilitumie kwa sababu humo kwenye hilo gamba ndio kuna matatizo zaidi. Kuna hii kemikali ya ricin ambayo sio salama kabisa kwenye mwili wako. Kwa kufanya hivyo utakuwa umepunguza hii sumu ya ricin, lakini pia vile vile utakuwa umejikinga na madhara ambayo unaweza ukayapata kwa matumizi ya moja kwa moja ya hii kemikali ya ricin. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, vile vile kutufollow kwenye social media nyinginezo kama vile TikTok, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mpaka wakati mwingine, bye bye.